Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na mzee Malinyi, shabiki ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaungana naye kwenda kuangazia masuala mbalimbali ya kandanda, kubwa likiwemo ujio wa kocha mpya ndani ya klabu ya Young Africans, na ujio wake utakutanisha mechi ya Ngao ya Jamii ya Simba na Yanga. Ikumbuke kwamba Simba wana kocha kutoka Afrika Kusini na wao Young Africans vile vile na wenyewe wana kocha toka Afrika ya Kusini. Mzee Malinyi, habari za mchana?
Nzuri, habari za kwako?
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda.
Mzee Malinyi, mnakwenda kukutana na ugeni siku ya tarehe 12.
Ndio.
Mechi ya dabi, kocha mpya ndani ya Young Africans na Simba, kocha huyo vile vile na yeye anatokea Afrika ya Kusini.
Ndio. Ndio.
Vipi, mtaweza kuhimili mziki wa Young Africans?
Kwa nini tusiweze kuhimili? Mimi mbona mnaona mnabashiri vitu ambavyo mimi siwaelewi. Kwani huyo kocha amekuja na CV gani? Kwa sababu Steve Barker tayari tumeshamuona. Kisha wapiga Unguja na refa akaficha goli lao. Sasa wao wasubiri aje kiwanjani. Lakini kuanza kumsifia hata mtu hatujui CV yake, hatujamuona, hatujui upepo hapa unakwendaje. Sio kwamba kama alifanya huko alikotoka vizuri, hapa anaweza kaja akafanya vizuri. Kama ingekuwa hivyo wasingefukuza makocha walioondoka. Sababu huko alikotoka walifanya vizuri. Sasa waone kiwanjani, aje kiwanjani, acheze mechi, tuone. Sasa hapa unamtisha nani? Si kocha la maboli, si nini, unamtisha nani? Wanaleta promo tu ambayo haina maana yoyote.
Wanasema cheki na kima.
Nasema hivi, wanaleta promo hazina maana yoyote. Kocha wote mliwafukuza kutoka kwenye timu. Sio wengine wamesha mechi mbili mbili mwa timu hapa. Wengine wakaondokea Malawi huko. Hata nyumbani hawakurudi nao.
Mkitaka wacheze hata?
Nasema hivi, hata wakitaka tukacheze pale kwao tulipochimba dawa pale kwenye vumbi, sisi tuko tayari na huyo kocha wa boli, na atapigwa pale pale kwao. Sawa, pale tulipochimba dawa na watapigwa. Sasa hivi hawana shughuli ya weupe tu.
Mzee Malinyi bwana.
Nasema hivi sasa hivi hawana shughuli, wazee wa vitisho.
Wazee?
Wazee wa vitisho. Siku tatu mkafute pale, afute nani?
Alisema nani ya maneno?
Si wewe babu yako kipepeo na ndugu yake Mchaga. Babu yako kipepeo na ndugu yake Mchaga.
Alisema
Siku tatu akafute pale. Wasipofuta tena kutoje kwa mikono yetu, si utafanya nini? Natisha watu bana. Tisha watu sasa tunavyo vitu kutishana. Kwamba wao wana ndumba, wanajijua ndumba. Kwa hiyo wale watoto wao kwenda pale ndugu zao hawajui ndumba. Ndugu zao hawajui ndumba. Sasa hata Mchaga anajua ndumba. Baada ya biashara sasa akaingia kwenye ndumba za Mchaga. Kaingia sasa hivi yeye anajua ndumba, anatisha watu. Siku tatu. Zote vitisho ndio haya sasa mambo kocha, sio nini? Kocha hata hajajua muona kufundisha. Wameanza, yani tayari unafika kama kocha bila anamua au yule alomfukuza.
Kwa hiyo mzee Malinyi, nyinyi hamuogopi kusema kwamba maneno ya mzee Kipepeo nyinyi hayawatishi nyinyi?
Nasema hivi hayatutishi. Meupe tu. Sawa, anatisha watoto tu. Hana shughuli, anatisha watoto. Sawa, pale mtu kaenda kwa mtani wake, kaenda kuchimba dawa kwa mtani wake. Sawa, mtani wa jadi. Leo mambo ya kutishana ya kuuana yanatokea wapi? Si mbona tumewatisha mtu jagi la mikojo pale? Mbona tujamtisha kama? Tumechukua ule utani ni haki yake. Yeye kama mtani kaja kuleta utani nyumbani. Na sisi tumekwenda pale tumechimba dawa kwa mtani wetu. Sasa mimi nimekuja kukusalimia. Bahati mbaya nilipofika pale, tenki limejaa. Sasa nifanyeje? Niende kuomba kwa Wahindi au kwa Waarabu nikaombe? Pale kwa mtani wangu wa rais, bwana naomba funguo nichimbe dawa. Maana chimba dawa utaoga mtani kwa mtani wako. Tena kwa starehe hakuna shida.
Kwa hiyo mzee Malinyi, nyinyi mnaamini kwamba mnaenda kuifunga klabu ya Young Africans tarehe 12 licha ya ujio wa kocha wao mpya?
Kabisa. Mpira sio maneno. Sawa sawa. Makocha waliowaleta hapa walishafanya vizuri na wakawafukuza wengine hata msimu hawajamaliza. Wengine hata mechi raundi 10 hawakufika, wamewafukuza. Walikuwa wakisifia hivyo hivyo. Na sio kwamba kocha akifanya vizuri kwenye timu fulani akija hapa eti atafanya vizuri. Tulimleta Benchika Simba hapa. Yule Somali amewapa kombe. Sawa.
Kauli yako ni ipi sasa mzee Malinyi?
Kauli yangu sisi tunasema waache tambo. Kocha wamuone kwanza, afundishe timu, waone apate mafanikio. Kulikoni kutamba hata mafanikio hajapata. Kwa sababu kesho na kesho kutwa atakuja upepo utakuwa umemwendea vibaya, alafu itakuwa aibu kwao. Mimi nafikiri wangemwacha kwanza, wasete tambo. Sawa. Twende tukapige ligi. Sawa, ligi inaanza kesho kutwa tu hapa. Haina kuchelewa sana. Tutacheza ingawa hisani, tunakwenda kwenye kuanza ligi, tuone hayo mavitu yake wanayosema. Sawa, ya kuwafunga watu kwa balaa na nini. Sisi tunamtaka huyo mtu balaa, ndio tunamtaka kweli kweli huyo. Tena amekuja wakati mzuri, amekuja wakati wa wao kupata anguko. Mimi namuomba tu kama kocha Huyo sio anamuita nani? Mafukengi nani yule kocha huyo?
Mgisi. Mgisi.
Sijui nani jina lake ajira sio Mgisi.
Mgisi.
Unaona? Kwa hiyo mimi namuomba awe na tiketi ya kurudi, awe nayo. Na kuna siku anataka kuondoka kiwanjani ujue. Hawana maana jamaa hawa. Yesu achukulie poa ujue. Aje na tiketi moja na kudanganya sijui wanavyomsifia ataondoka. Kuna mtu aliondokea Malawi huko. Mabegi kaja Dar es Salaam kaondokea huko na zile na ile suti ya Yanga kaondoka nyumbani. Mabegi yametumwa na ubalozi wake huko. Nasema hivi, walete kocha, waongeze usajili, mwaka wasiongeze usajili kwamba vikombe vyote tunachukua. Tunakwenda kuchukua cha tarehe 12, tunasubiri cha ligi kuu hicho, tunyang'anye na chenyewe abakie patupu. Kwa sababu kama unavyoona tumeshamnyang'anya makombe mawili, yote tumechukua mikononi mwake. Sasa na huu usajili wetu ulikuwa tu wa kujunga junga. Sawa, bahati nzuri dirisha dogo, dirisha la masjidi ya joto, sawa, tumesajili wachezaji wa maingizo ya watu watano, yamekuja yametuletea mafanikio. Kwa hiyo tunakwenda dirisha kubwa. Tajiri Mohamed Mo anakwenda kujipanga zaidi ili kwenda kufanya usajili mkubwa zaidi. Sawa, usajili wa klabu bingwa. Sasa kitakachowakuta hawatasahau wao.
Ni kusema kweli kwamba Feisal ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha malizana na Simba.
Hilo sina hakika kwa sababu Feisal bado ana mkataba Azam FC. Sasa tukisema tuzungumze kabla uongozi haujatoa tamko tutakuwa tunakosea. Kama atakuwa amesajiliwa basi tusubiri muda. Kama atakuwa hajasajiliwa tusubiri muda, utasema. Muda si ndio unakwenda usajili.
Kwa hiyo nyinyi bado mnaweka subira kwa Feisal, lakini mnamtaka mashabiki.
Hakuna mchezaji, hakuna timu isiyomtaka Feisal. Feisal ni mchezaji Tanzania, ni mchezaji mzuri. Akija kwenye timu ataongeza ongezeko fulani la kuisaidia timu. Ni mchezaji mzuri, kila timu inamtaka. Kwa sababu hata huko alikotoka bado wanamtaka.
Hata kule kutoka?
Hata huko alikotoka Young Africans bado wanamtaka.
Umeongea kwa kodi hapo, umesema hata huko alikotoka bado wanamtaka, maana yake tayari ameshaingia Msimbazi, maana yake alikotoka si Azam.
Anasema hivi.
Au mzee Malinyi anajaribu kuficha ficha hapa.
Anasema huko alikotoka Young Africans kwenda Azam.
Mzee Malinyi anaficha ficha vitu.
Nasema hivi, huko alikotoka Young Africans kwenda Azam. Sawa, maana sasa tunazungumza kwamba alikotoka alitokea Yanga. Sawa, ingelikuwa tayari amesha saini Simba.
Au viongozi wa Simba wameambia nyinyi msitangaze kama Feisal amesajiliwa Simba.
Sisi hatuwezi kutangaza kwa sababu wenye kutangaza official ni wao viongozi. Mimi nafikiri Hapana, muda ukiwa tayari.
Au mmepewa maelekezo. Njiwa sasa akapeperuka.
Hapana, muda ukiwa tayari. Mimi nafikiri watatutolea tamko na sisi kuwa na uhakika. Maana sasa hivi wakati wa usajili mambo mengi yanazungumzwa. Sasa ukizungumza vitu bila uhakika haileti picha nzuri.
Mkichukua tena ubingwa wa ngao ya jamii, mtapita tena Jangwani?
Kama kawaida lazima tupite Jangwani na lazima tupite pale, siko mtani wetu, tunaogopa nini? Pale siko mtani ama tuende, usiwe usiku, iwe mchana, iwe wapi, tunakwenda. Sawa, hakuna kutuzuia. Kama walivyokuwa wao wanakuja pale wakati mchana kwa wanakuja jega la mikojo wanarusha pale. Kwa sababu utaratibu wa kumzuia hauna. Mimi napita barabarani na yeye anapita barabarani. Mwenye mamlaka ya barabara ni halmashauri ya jiji, sio mtu mwingine. Na ndio maana sisi tulipofika pale tulipaki. Sawa? Ile ni kama mtani wangu mimi nataka kuchimba dawa kwanza hapa. Maana mtani wangu sio kuna kuchimba dawa kwa mtu mwingine. Labda nichimbe hapa kwa mtani wangu dawa. Ili nichimbe kwa starehe. Na kwa utaratibu na maji nioge.
Lakini mzee Kipepeo ameshatoa onyo.
Bana wewe Kipepeo, nakwambia Kipepeo. Onyo lake alilotoa anatisha watu Kipepeo. Kipepeo anatisha watu. Sawa, alafu isitoshe anakwenda kutoa vitisho. Yeye umri wenyewe wa kusinzia umebakia mdogo tu. Unapotoa umri wa kusinzia umebakia mchache. Unawatisha vijana, vijana watapiga vyuma, utadondoka mapema.
Bwana.
Nasema hivi umri wa kusinzia umri ule sio kuleta vitisho kwa vijana. Kwamba utapiga chuma, vijana watakupiga chuma yani. Umri wenyewe nguvu tayari zishapotea zile. Maka vijana wakapiga chuma kadunda karudi kwako. Shughuli inakuwaje? Unaona? Inaweza kurudi kwako chuma. Maka vijana bado damu changa. Vijana wakipiga pale moja kwa moja ujue. Haipoi moja kwa moja ujue. Sasa acha kutisha watu Kipepeo. Yeye apende mpira tu na timu yake ya Young Africans, aache mambo ya kutisha watu. Sasa umri haumruhusu kutisha watu.
Haumruhusu.
Haumruhusu. Mimi ni mshauri tu.
Kwa hiyo lazima mtenda tena Jangwani.
Sasa Lazima twende pale ndipo pale tumezindua sehemu yetu ya kuchimba dawa.
Mtaenda kuchimba dawa.
Yaani sehemu yetu ya kuchimba dawa. Tutoke mikoani, tutoke wapi? Tukiteremka tutoke Mbezi ama twende pale kwanza. Alafu ndio tuende nyumbani. Tuchimbe dawa afu tuende zetu Msimbazi. Sasa dawa nikachimbe wapi? Pale polini, jalala la Jangwani. Mwenye mamlaka kuzuia pale halmashauri ya jiji. Sawa. Kwa mfano yeye angekuja kuchimba dawa mjini pale. Sasa angepigwa faini na halmashauri ya jiji. Lakini pale polini hawezi kumpiga pale polini bwana. Lile poli.
Mtu yote anataka chimba dawa tu pale. Sasa hofu iko wapi?
Lakini anajenga uwanja wenzenu pale.
Uwanja uko wapi? Uwanja uko wapi? Vile vifusi anavotia pale takataka ndio weka pale bwana. Sio umechukua dampo umeweka pale. Sasa mtu anaona si usichimbe dawa. Tena unachimba dawa bila hela. Wala ulipi hela, unachimba lako dawa, hakuna mtu akubuguzi, tunaondoka.
Kwa hiyo nyinyi wala muogopi.
Hatuogopi, wale wao wanaogopa kuja Msimbazi. Wamerusha jagi mara tatu. Wamekuja kurusha jagi mara mbili. Na basi wakaleta bunju. Kwani hii hasadi kaianza nani? So wameianza wao. Na sisi tunajibu. Wao wametukera, sisi tunawakera zaidi.
Wao
Wao walitukera kurusha jagi wamebeba na mikojo kuja kutupa pale. Sisi tunawakera zaidi. Sisi ndio utani wa jadi. Maka mwenzako mtani akikukera hivi, na wewe unatafuta kingine cha juu zaidi kumkera, ndio utani unazidi kukua hapo utani.
ALLY Kamwe anatembea na chupa mafuta.
Utani wa jadi.
ALLY Kamwe anatangaza kwamba watembea na chupa za mafuta, na yeye mwenyewe anatembea na chupa ya mafuta.
Wapi sasa? Barabarani au kutuenda tena pale?
Anabeba mwenyewe.
Sawa, chupa mafuta hiyo. Anatembea chupa mafuta ya namna mafuta ya namna gani?
Mnaochimba dawa pale Jangwani, dawa yenu.
Hana jeuri, umati ule pale ataufanya nini ule umati? Kwani hawakuweka watu pale siku ile wakina Kizinga walikuwa pale na wenzie? Walifanya nini? Wewe umati ule unaufanya nini umati wote ule pale? Hata tukitaka kwenda kupandisha bendera pale juu tu uwezo tuko tunao.